Wanasema maisha ni sawa na mshumaa usiokesha. Mfano huu ukishabihiana tu na pandashuka na changamoto zinazowakumba watu wanaobaguliwa kwa sababu ya kuishi na virusi vya HIV ama ugonjwa wa ukimwi. Mjini Garissa kuna mtu mmoja ambaye anatumia muda wake mwingi kutoa usaidizi kwa wanaoishi na ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Feisal Abdirahman alikutana na Idriss Kanyu na hii hapa taarifa yake.
Asubuhi na mapema tunamkuta Idriss Kanyu, mzee mwenye umri wa miaka 62 anayeishi na virusi vya ukimwi. Yupo kwenye shughuli zake za kawaida ambazo hujihusisha nazo kila uchao. Muda mfupi baadaye anachukua baiskeli yake na kuanza safari kuelekea hospitali ya rufaa ya Garissa ili kuchukua dawa za kudhibiti makali ya virusi vya ukimwi almaarufu ARVs. Aidha, mzee Idriss huwahudumia zaidi ya wagonjwa 50 wanaoishi na virusi vya ukimwi, ila wanaogopa kujitambulisha kwa kuhofia unyanyapaa.
Nilikuwa nimetengwa hata msikitini, nilikuwa na wao nikiswali wananiambia songa huko mbali. Nyumbani hata nimeshawahi kufukuzwa kwa sababu ya nyumba ambao ninakodisha, na wakaniambia sita rent nyumba kwa ploti ya mtu, nikae kando na wao. Kwa hivyo nilikuwa najishuku kabisa mbele hata watoto yangu wakiniona, ninaona kama sijikubali kukaa, naweza kukubali na watoto yangu.
Idadi kubwa ya wakazi wa maeneo ya kaskazini mwa nchi ni jamii ya Wasomali na waumini wa dini ya Kiislamu. Hali hii inawalazimu watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kujificha kwa kuogopa kujitambulisha, kwani kwa kiwango kikubwa ni laana au mwiko kwa mtu kubainika kuwa anaugua ukimwi.
Kama kuna haki ambao watu wako na hizo ugonjwa wako nazo katika huduma zozote au katika kazi zozote wapangiwe wafanye, sababu ni watu ambao wamesoma. Wakisoma sasa, kila mmoja akiweka katika community watajua kweli mimi naweza kufanya nini, naweza kusupport wale wengine.
Ni wazi kwamba mzee Idriss amejitwika mzigo na jukumu la kusambaza habari za utunzi na uzima. Miongoni mwa majukumu ya ziada aliyonayo ni kusambaza mipira ya kondomu katika vilabu na maeneo ya burudani kwa madhumuni ya kutoa hamasisho kuhusu faida ya kufanya mapenzi kwa kutumia mipira. Katika kitongoji duni cha Mororo mjini Garissa, wanaougua virusi vya ukimwi hupata nafasi ya kuwa huru ifikapo usiku. Kwa mfano, wapo wasiopenda kuonekana wakizipokea dawa hizi, hali ambao humlazimisha mzee Idriss kuzitia dawa hizo maeneo maalum ardhini na baadaye kuchukuliwa na wahusika giza linapoingia, hususan usiku wa manane, majirani na wakazi wakiwa wamelala.
Ninafanyia kuwasaidia wale watu, sababu wakikuja kwangu wanasemanga ninaenda Idriss kwa wataenda kwenda Idriss kupata experience, lakini nikienda kumwekea pale anaona kama anachukua mali yake anaenda zake.
Mnyonge mnyongeni na ng'ombe ya maskini haizai pacha. Huenda hali hii ikawa tete kwa muda mrefu endapo wadau husika hawatatatua kwa haraka. Feisal Abdirahman, Citizen TV, Garissa.